Kwenye miaka mitatu ya Daktari Samia Suluhu Hassan katika wilaya yetu ya Mlele, tunajimwamba faina, tunajisifia na tunamshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ametupa fedha nyingi, na hii katika fedha hizi nyingi zinaendana na kazi ambazo zinafanyika katika wilaya. Kama nilivyosema, sisi ni wakulima, kwa hiyo tumepata mbolea za kutosha kwenye mazao yote ya chakula pamoja na mazao ya biashara, kwa maana ya tumbaku, mpunga na mahindi. Mheshimiwa Rais ametupatia mbolea, na kama mnafahamu kwamba mfumo huu wa mbolea ulipotea potea kipindi fulani hivi, lakini Daktari Samia Suluhu Hassan alipoingia tu madarakani 2021 aliurejesha mfumo mzima wa ruzuku ya mbolea, na ruzuku ya mbolea ndio imembeba mkulima mmoja mmoja, kikundi na kadhalika, na ambayo sasa imepelekea sasa tumekuwa na mwitikio mkubwa wa wakulima kulima, kwa sababu sasa wanaweza kutumia mbolea. Mnaona fedha nyingi tunazipata kupitia tumbaku, kwa sababu pia kuna mbolea ambayo inapelekwa kule. Lakini kama mnavyojua kwamba Mheshimiwa Rais anaangalia maisha ya watu wa chini, na Daktari Samia Suluhu Hassan anafanya improvement katika level ya vijiji kuhakikisha kwamba vijiji vyetu hivi huku chini ndio kuna wananchi wapo. Kwa improvement na moja wapo ambao wameifanya ni kwamba kwa sababu anajua sisi ni wakulima wakubwa, minara ya simu imejengwa ya kutosha, ambapo kabla hajaingia madarakani hali ya upatikanaji wa huduma ya mawasiliano ilikuwa ndogo sana, ilikuwa tunapatikana katika centers. Lakini sasa hivi kwa sababu biashara inafanyika kwa mitandao, Daktari Samia Suluhu Hassan amejenga minara ya kutosha ambayo imeleta usikivu wa mawasiliano ya simu, na sasa wananchi wetu wanafanya biashara za kutosha, kwa maana ku exchange, anaweza akafanya biashara akiwa hapa hapa kijijini, akafanya biashara na mtu yeyote ambaye yuko ndani au nje ya nchi. Na kama tunavyosema pia mchele wetu unaenda mpaka nje ya nchi, unaenda Kongo, unaenda Uganda, unaenda Kenya, unaenda Rwanda, unaenda Burundi, kote huko tunapeleka mchele wetu. Kwa hiyo pia wanaweza kufanya biashara na watu ambao ni nje ya nchi kwa kutumia hii fursa ambayo Mheshimiwa Rais ameiweka ya minara ya simu. Kwa hiyo pamoja na minara ya simu, naweza nikasema kwamba pia usikivu wa redio pamoja na TV umekuwa wa hali ya juu sana. Ndani ya miaka mitatu ya Daktari Samia Suluhu Hassan amejenga mnara mkubwa wa TBC hapa Inyonga, ambao umekuwa ni kivutio kikubwa, usikivu mkubwa wa redio, usikivu mkubwa wa matukio ambayo yanaendelea nchini. Kwa wananchi wanapata usikivu mkubwa sana kupitia mnara huu ambao umejengwa hapo Inyonga, mkubwa sana wa TBC, ambao umeleta maendeleo makubwa. Sasa watu wanaweza kumuona Mheshimiwa Rais wakati wote, tofauti na zamani. Miaka mitatu iliyopita hapo huwezi kusikia TBC, huwezi kusikia channel nyingine, otherwise ufanye kazi ya ziada. Lakini sasa hivi usikivu uko vizuri sana. Lakini kwenye mawasiliano pia tunaweza tukasema ndani ya miaka mitatu ya Daktari Samia Suluhu Hassan, barabara zetu hizi hazikuwa zile ambazo zilikuwa unataka kwenda Tabora unatumia siku nzima. Sasa hivi ni masaa mawili umeshafika Tabora, lisali moja umeshafika Mpanda. Kwa hiyo accessibility ya barabara umekuwa ni nzuri. Kwa hiyo mawasiliano ya kutoa mzigo kwa maana ya mazao kutoka kijijini kwenda sokoni umekuwa ni mzuri sana, umekuwa ni mzuri, na ndio sababu katika wilaya yetu eneo ambalo lilikuwa halijafunguka ni eneo la Sitalike. Tayari Mheshimiwa Rais alishatoa fedha na mkandarasi yuko barabarani ya barabara kutoka Kibaoni kwenda Sitalike kilomita 50 ambazo pia zitafungua ukanda ule, kwamba sasa wilaya yetu kwenda makao makuu ya mkoa kwenda Sumbawanga itakuwa ni alami. Kwa hiyo pia watu ambao wanachukua, wananchi wetu ambao wanachukua mazao upande huu kwenda makao makuu ya mkoa yatakuwa ni mazuri. Barabara hii ya kutoka Inyonga kwenda Majimoto, niwaambie ndani ya miaka mitatu ya Daktari Samia Suluhu Hassan tayari ameshatoa maelekezo kwa TANROADS, wameshafanya uthamini, zaidi ya bilioni 5 zitalipwa kwa wananchi kuanzia Kibaoni kuja Inyonga. Kwa barabara hii ambayo ni rough road sasa hivi itafanyiwa upgrade muda sio mrefu, lakini mafanikio ambayo tunayapata ndani ya miaka mitatu ni kwamba sasa Mheshimiwa Rais amesharuhusu kufanyika kwa tathmini, na tathmini ikishalipwa, ndio Waswahili wanasema dalili za mvua ni nini? Ni mawingu. Kwa hiyo kwa sababu dalili ya mvua ni mawingu, kwamba sasa tathmini imeshaanza kufanyika na barabara itaanza kutengenezwa muda sio mrefu. Kwa hiyo mafanikio makubwa ambayo yanamlenga mwananchi wa chini, mwananchi wa kijijini, ili kuweza kufunguka na kuweza kupata manufaa na maendeleo yake kwa ujumla. Lakini yako madaraja makubwa ambayo yalikuwa yanatusumbua sana katika wilaya yetu. Tuna daraja moja la Mirumba, kuna daraja la pili linaitwa Kavu, kuna daraja jingine Haya TANROADS yote Mheshimiwa Rais kishatoa fedha pale, zinakwenda kutengeneza hizi barabara, haya madaraja makubwa. Na madaraja haya sio madaraja ya fedha kidogo, ni madaraja makubwa yenye fedha nyingi sana. Nitoe mfano tu, daraja Kavu, Mheshimiwa Rais ametoa bilioni 1 na bilioni 443 ambazo zimekwenda kujenga daraja la Kavu ambalo limekuwa ni changamoto kubwa sana kati ya Inyonga kwenda Majimoto. Lakini hivi sasa ndani ya miaka mitatu Mheshimiwa Rais ameshamalizana nalo hili. Daraja la Mirumba lilikuwa linahitaji milioni 600, bilioni 6 na zaidi. Mheshimiwa Rais ametoa fedha hizi zote hizi zimekwenda kuhakikisha kwamba zinaakisi maisha ya mwananchi wa chini. Lakini nizungumzie, nipo tu kwenye miundombinu hii. Kwenye miundombinu, twende kwenye miundombinu ya umeme, kwa sababu umeme ni hitaji la kawaida kabisa la mwananchi sasa hivi. Ukiwa na simu unahitaji kuchajiwa, lazima uwe na umeme. Leo tangia tumepata uhuru nchi yetu ya Tanzania, wilaya ya Mlele haikuwahi kutumia umeme wa gridi ya taifa. Lakini ni manufaa makubwa hivi sasa tumepata kwamba tuna mradi mkubwa wa kutoka Tabora mpaka Inyonga, na Mheshimiwa Rais pia ametoa fedha kutoka Inyonga kwenda Majimoto, kwa maana halmashauri ya Mpimbwe, zaidi ya kilomita 135 zitatoka hapa. Tuna station kubwa sana imejengwa pale, na nitaomba pia muende muione. Haikuwahi kujengwa ndani ya miaka mitatu, lakini ndani ya miaka mitatu Daktari Samia Suluhu Hassan ameona sasa umeme wetu wa majenereta, diesel kisheki ifanya nini, umeme unakuwa ni tabu. Sasa tunapata umeme wa gridi ya taifa, na wananchi sasa wa Mlele wanaona sasa na wanatoa hamasa kwa wananchi ambao wako mikoa mingine ambao walikuwa hawajui thamani ya bwawa la Mwalimu Nyerere, kwamba sasa sisi wenyewe tutaanza kupata umeme ambao unatoka bwawa la Mwalimu Nyerere kuja hapa Inyonga kupitia substation hii ambayo inajengwa hapa na TANESCO. Kwa hiyo tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo amewekeza katika engo hii ya umeme, ambapo sasa tutaanza kupokea Julai mwaka huu. Mategemeo na mkataba unasema Julai mwaka huu tutapoanza sasa kuwasha umeme kwa mara ya kwanza wa kutumia nini? Gridi ya taifa. Tutaachana sana majenereta yetu yanayotupigia makelele kila siku. Lakini kule chini mnafahamu kuna viwanda vingi vya kuchakata mpunga. Zaidi ya viwanda vya kuchakata mpunga tu kwenye wilaya hii ni zaidi ya 400. Sasa vyote vilikuwa vinatumia umeme huu ambao sio uhakika. Leo rais anatuletea, Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anatuletea umeme sasa wa uhakika wa gridi ya taifa. Na huu wa kuchakata na diesel tunauacha. Nani kama Mama Samia? Wananchi hawana maswali, hawana deni tena na Mheshimiwa Rais ndani ya hii miaka mitatu. Kama ni utekelezaji wa ilani, Daktari Samia Suluhu Hassan ameitekeleza katika wilaya yetu kwa 100% na zaidi, kwa sababu yale mahitaji yote ya wananchi walikuwa wanahitaji yametekelezwa. Umeme ambao ndio hitaji kubwa. Sisi tukisikia kwamba tuna kijiji kimoja tu ambacho hakijapata umeme, lakini nguzo zimeshafika, kinaitwa Lunguya. Na changamoto ya Lunguya ni kwamba kwenda Lunguya kwa kipindi hiki huwezi kufika kwa sababu ni eneo ambalo limezungukwa na maji sana. Kwa hiyo ndani ya wilaya yetu tuna kijiji kimoja tu ambacho bado umeme haujawaka. Tuna kata kama Ilunde ambayo ilikuwa haijawahi washika umeme tangia hata huwa generator walikuwa hawana. Leo kupitia miaka mitatu ya Daktari Samia Suluhu Hassan tayari Ilunde, kata Ilunde umeme unawaka na maisha yanaendelea. Kwa hiyo tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kiwango cha juu sana kwamba daktari ametimiza wajibu wake katika wilaya yetu, na sisi ni mashahidi, na ambaye hajui kama Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya mambo makubwa aje wilayani kwetu ajifunze na tumuonyeshe. Na kwenye engo hii ya barabara niwaambie kwamba kwenye barabara mahitaji yanabadilika. Watu wanataka barabara ya ifunguliwe, kwa maana kutoboa barabara kutoka kwa barabara tunakwenda barabara changarawe, kutoka barabara changarawe tunakwenda barabara ya lami. Na ukishafika kwenye barabara ya lami bado wananchi wanahitaji mahitaji ya taa. Leo ndani ya miaka mitatu ya Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya yote, ametoboa barabara, ameweka changarawe, akaona changarawe haifai kwa watu wa Mlele, ameweka lami. Lakini ameinakshi ile lami sasa hivi katika wilaya, kaweka taa za kutosha. Kwenye wilaya yetu hii ya Mlele tuna taa 324 za barabarani ambazo zinampa access mwananchi kuacha kutumia tochi. Na niwaambie sasa hivi hata bei ya tochi huko mtaani zimeshuka bei, kwa sababu Hakuna haja ya tochi, unatoka nyumbani kwako unamulikiwa na taa unakwenda kituo cha polisi, unatoka nyumbani kwako unamulikiwa na taa unakwenda hospitalini, unatoka ofisini nyumbani kwako unakwenda popote unapotaka katika wilaya yetu, unakutana na taa nyingi za kutosha. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan ndani ya miaka hii mitatu kwenye wilaya ya Mlele kafanya mambo makubwa ambayo hata wananchi wanashangaa kwamba haya makubwa aliyofanya, taa hizi tu za barabarani ambazo zinarembesha mji wetu, mji umependeza. Ni mambo makubwa sana Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya ndani ya miaka hii mitatu ya uongozi wake. Lakini tukimaliza kwenye upande wa taa, twende kwenye afya. Ndugu zangu, vifo vya kina mama, lengo la Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha kwamba vifo vya kina mama vinapungua na vifo vya watoto. Sasa hivi idadi ya kina mama wanaojifungulia hospitalini imeongezeka sana kwa sababu huduma zimeboreshwa. Zahanati zimepata watumishi. Tumepata watumishi wengi wamekuja ndani ya miaka hii mitatu. Mnakumbuka ajira hizi zilikuwa zimesimama, na hii watu sana hawataki kuisema. Kuna kipindi ajira zilisimama kidogo. Daktari alipoingia ndani madaraka yake na miaka mitatu hii, madaktari tumewapata wengi, manesi, watu wa huduma wengi, watu wa kilimo kibao, watu ambao hawajawahi ajiriwa muda mrefu, maafisa maendeleo ya jamii. Leo hakuna kata yoyote katika wilaya yangu hii ambayo haina afisa maendeleo ya jamii. Na mnajua kazi ya afisa maendeleo ya jamii, na tunajua challenge ambazo tunazipata jamii sasa hivi, unyanyasaji wa kijinsia, watu wengi ambao wanapaswa kufanya shughuli ni maafisa maendeleo ya jamii. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ndani ya muda mfupi ameajiri watumishi wengi katika wilaya yetu hii, wengi. Na lazima tulisemee kwamba Mheshimiwa Rais kafungua ajira hizi, wanaoajiriwa watoto wetu, ndugu zetu, jamaa zetu na majirani zetu. Ndio hawa hawa, asingefungua hizi ajira watoto wasingepata kazi. Kwa hiyo uboreshaji wa huduma za afya, upatikanaji wa dawa mahospitalini umeongeza tija na umeongeza nguvu kubwa ya wananchi, kina mama wajawazito kujifungulia katika vituo vyetu vya afya. Lakini tumepata magari. Hem, tuambiane, ndani ya miaka mitatu wilaya hii, kabla ya miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais tulikuwa na gari mbili tu, moja hapa Mlele ya wagonjwa na nyingine ilikuwa kule chini. Leo tunapozungumza ndani ya miaka mitatu ya Daktari Samia Suluhu Hassan, sasa tuna magari manne, kwa maana yako mawili huku na kule chini mawili. Ongezeko la magari matatu ndani ya. Kwa hiyo kila mwaka tulikuwa tunapata gari moja la wagonjwa. Si magari tu ya wagonjwa, magari ya watumishi. Leo mkipita hata nje mkipiga picha huko mtakuta magari ya kuwa idara ya kutosha. Si wilaya yetu haina changamoto ya watumishi kuwafikia wananchi. Tuna magari tunayo ya kutosha. Idara ya afya wameongezewa gari mpya. Kwa kipindi kifupi tu tumepata magari ambayo ni ya wagonjwa, lakini hawa watu wa huduma kwa madaktari kwenda kuwafikia wananchi kwa ukaribu zaidi. Kwa niseme tu kipindi chetu hiki cha Mheshimiwa Rais ndani ya miaka hii mitatu tumefanya vizuri sana kwenye engo ya afya. Na afya, vifo vya kina mama vimepungua sana. Ukipata kifo kwa mama ndani ya miezi miwili, mitatu, kimoja, kwa uchache sana. Kwa uchache sana. Kwa hiyo vifo vya kina mama pia vimepungua, vifo vya watoto vimepungua. Kwenye elimu ndio nadhani hili wala halina haja kupiga debe. Elimu kila mmoja anaona. Ongezeko la watoto kwenda shuleni limekuwa kubwa. Ongezeko, utadhani hawa watoto walifungiwa huko wakasubiri miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais waje wote. Kwa hiyo wote wamekuja. Kwa hiyo sasa hivi watoto, ongezeko la shule imekuwa ni kubwa, na sasa sisi tunaanza kupokea watoto. Leo mtoto anaanza kindergarten, kwa maana darasa la awali, anakutana na darasa lina tiles, lina vioo, lina kila kitu. Jambo ambalo miaka ya nyuma hawezi kukutana nayo haya. Kwa hiyo tumshukuru Mheshimiwa Rais kwenye eneo letu, kaboresha sana upande wa elimu pia. Imekuwa ni vizuri sana, watoto wameongezeka kwenda mashuleni, lakini miundombinu imeongezeka, ajira za walimu zimeongezeka. Anayesema bado ajira hakuna ajira za walimu aje aulize huku, akafanye utafiti ajue walimu wameongezeka kwa kiwango gani. Kwa hiyo tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo amefanya katika wilaya yetu. Kwenye sekta ya maji, ongezeko limekuwa ni kubwa sana. Kabla ya Mheshimiwa Rais kuingia madarakani, upatikanaji wa maji safi na salama katika wilaya yetu ilikuwa asilimia 64. Lakini hivi sasa upatikanaji wa maji safi na salama katika wilaya yetu ni asilimia 84. Angalia ongezeko ambalo limeongezeka kubwa sana. Na huku ni kijijini kwetu, ni kijijini tu bado. Lakini upatikanaji wa maji ni asilimia 84, na matarajio ni kufikia kabla ya mwisho wa mwaka huu, ina maana kabla hajamaliza mwaka huu wote watatu ni kufikia 96. Kwa hiyo ni mategemeo yangu tu yetu kwamba kwenye upande wa maji, accessibility ya maji imekuwa ni kubwa, watu wanapata maji, na Mheshimiwa Rais kwa kauli mbiu yake ya kumtue mama ndoo kichwani imetimia kwa asilimia kubwa. Changamoto ni ndogo sana kwenye upande wa maji, na kwa sababu wilaya yetu kama nilivyosema kwamba tunapata maji, tunapata mvua nyingi, kwa hatuna tatizo kubwa sana la maji. Miaka mitatu ya Daktari Samia Suluhu Hassan, makusanyo ya fedha za mapato ya halmashauri zimeongezeka sana, kwa sababu kama wananchi wanawezeshwa kwenye mbolea na kadhalika, kwa uzalishaji uliongezeka. Kwa uzalishaji uliongezeka, basi mapato ya halmashauri nayo yaliongezeka. Kwa hiyo mapato ya halmashauri yameongezeka kwa halmashauri zangu zote mbili, hakuna halmashauri ambayo inachechemea. Kwa hiyo kuongezeka kwa mapato ya halmashauri kunapelekea sasa miradi ile 40% iweze kurejeshwa kwa wananchi. Kwa hiyo pia kurejeshwa kwa mapato 40% kwa wananchi yanaongeza pia yana remba bado au yanapamba hii miaka mitatu ya Daktari Samia Suluhu kwamba sasa halmashauri zetu sio tegemezi tena, tofauti na kipindi ambacho kimepita. Kama nilivyosema, tuna mifugo pia hapa. Wafugaji wa wilaya hii wamekopeshwa zaidi ya milioni 270 bila riba. Unakopa 270 unarudisha 270. Nani anafanya haya mambo? Haya mambo yanafanya Daktari Samia Suluhu Hassan, hakuna mtu mwingine. Kwa hiyo wafugaji pia na wao wamekopeshwa kupitia mfumo ambao Mheshimiwa Rais ameuelekeza wa kupitia benki zetu hizi. Lakini tukumbuke kwamba ndani ya miaka mitatu jamani ya mkulima na mfugaji, hii tuiwekee alama kabisa. Miaka mitatu ya daktari tumekwenda kwa single digital kwamba mikopo hii mingi ya mabenki ilikuwa zaidi ya 10%, si ndivyo? 10, 15. Leo mikopo ya kilimo na mifugo ni 9 kushuka chini. Kwa hakuna alama mbili, ndio sawa sawa single digital. Hakuna 10, 10% na 9% kushuka chini. Kwa ni mafanikio makubwa ambayo yameletwa katika kipindi kifupi sana cha Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini ndani ya wilaya yetu niwaambie tuna chuo kikuu cha SUA na kimeendelea kuboresha, wanafunzi wameongezeka kwa wingi sana kwenye upande wa SUA, na SUA wamekuwa ni wataalamu ambao wanaongeza jitihada za maendeleo katika wilaya yetu. Lakini nimalizie kwa kusema accessibility ya financial institution hizi kwa maana benki. Rais, wakati Mheshimiwa Rais anaingia madarakani tulikuwa na matawi mawili tu, lakini sasa hivi tuna matawi manne. NMB huku na NMB kule, CRDB kule na huku. Bado tunaendelea kualika taasisi nyingine za fedha kuja, kwa sababu ni eneo ambalo lina assurance nzuri, hakuna changamoto. Lakini kwenye ulinzi na usalama ndani ya miaka mitatu hakuna mwananchi ambaye ameporwa, mwananchi ambaye kadhulumiwa, mwananchi ambaye hajatendewa haki. Kwa hiyo kwa upande pia utawala bora, ulinzi na usalama uko excellent. Lakini mkumbuke jengo ile ambalo nalizungumzia hapa, ofisi hii na ofisi ya mkurugenzi kule chini haikuwepo ndani ya miaka mitatu. Miaka mitatu daktari ametujengea majengo haya ili tutoe huduma vizuri, tuwahudumie wananchi vizuri. Jengo ile la mkurugenzi, jengo ile kule la mkurugenzi, yote yako bulbul, yako vizuri kabisa. Ni majengo mazuri ambayo yanachagiza watumishi wa umma kuendelea kutoa huduma kwa uadilifu, kwa weledi, kwa sababu Mheshimiwa Rais ametuletea fedha, tumejenga majengo mazuri ndani ya hii miaka mitatu. Sasa niambieni, kama kuna mtu ana swali kwenye habari ya maendeleo katika wilaya yetu, aje tumfundishe tu namna njema ya kumsemea Mheshimiwa Rais. Mahusiano yetu ya kidiplomasia kwa maana ya sisi ndio yanaleta soko katika wilaya yetu. Mwaka jana hakuna mkulima ambaye kauza kilo ya mpunga chini ya shilingi 1000. Na hakuna mkulima ambaye ameuza bei ambayo hakutaka yeye. Kwa hiyo watu wote waliuza kwa bei ambayo wameitaka. Kwa maana mkulima amelima, ameuza kwa bei ambayo alipata faida. Kwa hiyo wakulima wote walinufaika na miaka mitatu ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Sasa yote haya ambayo nimeyataja sasa ya kilimo, afya, barabara, miundombinu, minara na kadhalika, yote hii inatupa thamani ya bilioni 465,401,930 ndizo ambazo Daktari Samia Suluhu Hassan ameziweka katika wilaya yetu na ndizo ambazo tumeweza kuzisimamia katika wilaya yetu, na ndio matokeo ambayo mmeyaona, bilioni 465 Milioni 401 laki ngapi? Laki 9 na 30. Zote hizi zimeweza kuwekezwa katika wilaya yetu. Kwa hiyo tumshukuru Mheshimiwa Rais. Mimi kama mwakilishi wa Mheshimiwa Rais, mimi mwakilishi wa Rais katika wilaya yetu hii, kwa niaba ya wananchi wetu wa wilaya ya Mlele, kwa maana halmashauri zote mbili Mpimbwe na Mlele, na kwa niaba ya viongozi wenzangu nitoe shukurani kwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia fedha hizi bilioni 465 ambazo zimekuwa sasa na multiply effect kwa wananchi wetu. Sasa wananchi, fedha hizi limegeuka kuwa fursa kwao na zimekuwa fursa nzuri ambazo zimesababisha sasa wamejiletea maendeleo. Na maeneo yetu haya niwaambie kwamba baada ya fedha hizi ndizo zimepelekea sasa katika wilaya yetu, mkipita mnakutana na nyumba nzuri za block, nyumba za kisasa, nyumba ambazo zimeezekwa na mabati vizuri, tofauti na nyumba ambazo zilikuwepo kipindi cha nyuma, nyumba za nyasi. Kwa hiyo tumetoka kwa nyumba za nyasi leo tumekwenda kwa nyumba ambazo siku hizi wanasema bati za msauthi. Kwa hiyo tumeenda kuezeka nyumba zetu. Kwa maisha ya kila mmoja wetu yamekuwa ni mazuri kupitia miaka mitatu ya Daktari Samia Suluhu Hassan.